Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kumeki headline huko mtandaoni. Umeona bwana, kuna vitu ambavyo vimemeki headline kweli kweli. Bwana, hii inahusiana na picha mpya kabisa ambazo amezipiga msanii mmoja kati ya wasanii ambao anafanya vizuri sana hapa Tanzania, namzungumzia Harmonize Konde Boy. Kama unavyojua kwamba Harmonize ni one of the best artist hapa Bongo, lakini pia vile vile ukizungumzia A-list celebrities hapa Tanzania, basi lazima Harmonize naye pia awe ni miongoni mwa mastaa ambao utakaowataja kama A-list celebrities hapa Bongo. Sasa kitu ambacho kimetokea hivi karibuni ni kwamba moja kati ya masupporters wakubwa kabisa wa Harmonize, hapa tunamzungumzia ABIKUBANGA. Tunajua kabisa kwamba ABIKUBANGA bwana ni moja kati ya wadau ambao wamekuwa wakimsupport Harmonize kwa muda mrefu, lakini hivi karibuni ni kwamba ndani ya mwaka jana mwishoni akaamua kubadilisha upepo ghafla tu, tukamwona ABIKUBANGA ameacha kumsupport Harmonize na akaanza kumsupport Diamond, jambo ambalo of course liliwaacha hoi watu wengi sana, wakawa wanashangaa kwamba bwana imekuwaje tena ABIKUBANGA amemtupa Harmonize, kwa sababu tunajua kwamba wote hawa ni wa Makonde, lakini pia vile vile tuliona ABIKUBANGA alipata mpaka nafasi ya kukutana na mama mzazi wa Harmonize Konde Boy na mambo mengine mengi sana. Kwa hiyo tulikuwa tuna expect kwamba hawa bwana watakuwa wanasapotiana kwa muda mrefu, maana hata katika safari za Harmonize za ma private jet tulikuwa tunamuona ABIKUBANGA naye pia akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanasafiri naye.
That's how I do. We are gonna run road. We crave for a ray of sunshine.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa at the end of the day, baada ya ABIKUBANGA kuonekana akiwa anamsapoti sana Diamond na kumtupa Harmonize, watu wengi of course wamekuwa wakimtukana kama unavyoelewa kwamba mashabiki bwana uwaga wakawii kuanza kumwaga matusi kwa watu ambao wanaona kama vile wamekuwa na muono tofauti na the way ambavyo wao wanavyotaka. So kwa kifupi ni kwamba page ya ABIKUBANGA followers wake wengi sana walikuwa na mashabiki wa Harmonize kutokana na kwamba ABIKUBANGA hapo awali alikuwa akimsapoti Harmonize.
Away, now we are one, and like you.
Sasa kitendo cha yeye kubadilika na kuanza kumsapoti Diamond, mashabiki ambao yuko nao ambao walikuwa ni vipenzi vya Harmonize, moja kwa moja wakaanza kumtukana. Kwa hiyo wamemtukana kwa muda mrefu tokea mwaka jana mpaka mwaka huu, lakini ABIKUBANGA tunamuona kama vile amekuwa na msimamo ule ule, amekuwa akimsifia zaidi Diamond Platnumz, amekuwa akimpa credit Diamond Platnumz, amekuwa akizungumza vitu vingi positive kumhusu Diamond, na pia vile vile amekuwa akiendelea kuvikosoa vitu ambavyo anaviona ni negative kwa upande wa Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo sasa hivi bwana, katika wakosoaji wakubwa wa Harmonize, ABIKUBANGA amekuwa ni mmoja wapo.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night.
Lakini pia vile vile bwana, ikumbukwe kwamba issue ya ABIKUBANGA kuwa anamkosoa Diamond haijaanza, kuwa anamkosoa Harmonize haijaanza leo wala jana. Ni kwamba tokea kipindi ambacho alichokuwa anamsupport Harmonize, ni kwamba ABIKUBANGA alikuwa pia vile vile sometimes anamkosoa pale anapoona kwamba Harmonize anaenda kombo. Umeona bwana? Kwa ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba this time around bwana, ni kwamba hizi picha mpya ambazo Harmonize amezipiga bwana zimeibua mjadala mzito sana huko mtandaoni. Bwana, wadau bwana wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje bwana Harmonize siku hizi kadri ya siku zinavyozidi kwenda anazidi kuonekana msanii mgumu wa hip hop. Umeona bwana, yani Konde Boy bwana, ukimcheki tu kwa haraka haraka huwezi ukadhania kwamba eti ni msanii ambaye anaimba Bongo Flava. Yani ukimwangalia tu kwa haraka haraka ni kwamba Harmonize anaonekana kama vile ni msanii wa hip hop, ni mtu ambaye ananyoa mapala, yani anafanya vitu fulani hivi ambavyo wasanii wale wa hip hop boom kubam ngumu kumeza ndio ambao ndio wanakuaga na wanazingatia sana hivyo vitu ambavyo sasa hivi tunamuona navyo Harmonize. Kwa hiyo wadau mbalimbali bwana wamekuja kulizungumzia swala hilo kwamba Harmonize the way ambavyo anavyojiweka muonekano wake anaonekana kama vile ni msanii wa hip hop wakati yeye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, muziki ambao unapendwa zaidi na watoto wa kike.
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous.
Yeah, so baada ya hayo yote kutokea bwana, hapa kuna jambo hapa ambalo limehappen. Nataka hapo msikilize sasa ABIKUBANGA alivyokuja kumkosoa Harmonize kuhusiana na hiyo issue.
Oya Konde Boy, nimeangalia bana post yako uliyopost leo bana. Umenyoa pala nini, umefunga kitambaa kama Tupac, msalaba mkubwa nini. Da. Aisee, kwanza unamuumiza sana mzee wako, anavyoona yale mamisalaba bro, wakati wewe ni mtoto wa Kiislamu.
Unamuumiza sana mzee wako. Sawa, tunafahamu mziki unahitaji ubunifu na nini, lakini sasa unavyojiweka, unajiweka kama mtu wa hip hop, wakati mziki unaofanya mashabiki wako wengi ni wanawake na watoto. Umenielewa? Sasa unajiweka kigumu sana mpaka hata watoto wenyewe wakikuona wanakuogopa sasa. Jiweke smart bro, jiweke mazingira ambayo yanamvutia mtu kukuangalia kama artist. Wewe unatutisha sasa hivi. Unajichitua sana bro, mamisalaba, mavitambaa, manini, bana, hakuna mziki wa hivyo bro, hakuna mziki wa hivyo. Sio tu tumefanya mziki, hakunaga mziki wa hivyo bro. Wewe Marekani ukiwa mwingi sana, mwisho wa siku ndo watu wanaangukia kwenye kula poda, kwenye kufanya nini, ma stress. Yaani hapo sasa hivi utaanza kuonekana una stress. Mziki gani unakuwa hivyo bro? Jiweke smart bana, jiweke mazingira ambayo yanamvutia hata mrembwende kukuangalia au vipi. No mashabiki zako bro. Usijiweke, usijikaze sana. Unakaza sana bro, mama pala, mavitambaa, manini jau. Jau bro, jau.
Yeah, so hayo ni maoni ya ABIKUBANGA kuhusiana na hicho ambacho Harmonize ameonekana kukifanya. Lakini pia hapa wadau mbalimbali wamekuja kuzungumza kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema bwana huyu naye pia anasema ni msanii wa wapi? Kuna mwingine amesema bwana, yani acha tu msanii we, yani hebu mwache msanii wetu, sisi timu Konde bwana, hata kama akivaa nini bwana tunamuunga mkono, akifanya kipi tuko naye hadi mwisho. Kuna mdau mwingine hapa amekuja kucomment hivyo.
Night away, now we are one, and like you.
Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana oya ABIKUBANGA, kama vipi ungemwacha Konde afanye maisha yake. Wewe si umeamua bwana, umeamua kwenda kwa Mondi, achana na mchizi.
Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Lakini pia kuna jamaa mwingine hapa kutoka Marekani bwana, na yeye pia ameonekana video yake imeenda viral akiwa anamsema Harmonize kwamba anajiona kama vile Tupac kwa kujifunga vitambaa kwenye upara na vitu vingine kama hivyo. Hebu msikilize hapa.
Sijui jamaa ana shida gani, ila kichwani kwake nafikiri kabisa he thinks yeye ni Tupac. Tatizo Tupac hakuwa na kichwa cha mviringo hivi jamani. Hey. Hivi siku na kipindi jamaa alikuwa anafanya fanya mazoezi. What happened siku hizi? Kichwa cha mviringo. Unataka kuniambia kichwa sio cha mviringo, hiki kichwa kimekuwa duara kabisa. Yani kichwa hiki unataka kuniambia ukichora mduara huu, hii si mviringo kabisa. Kichwa kimekuwa mpira kabisa. Yani unaweza ukachora mpira wa miguu hapa.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna
Naam, so hayo ni maoni ya wadau mbalimbali huko mtandaoni, na wewe pia ukiwa kama mdau bwana, hebu tuwekee na wewe pia maoni yako hapo chini katika comment section kama ilivyokuwa kawaida. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.